Jina naitwa Kamishna Msaidizi Seif Maabad Makungu. Natokea Chuo cha Mafunzo. Tumekutana leo hapa katika ukumbi wa Samaili Pemba kwa lengo la kufanya mkutano maalumu na watendaji sambamba na waalikwa wengine kwa lengo la kujadili rasimu ya mtaala wetu wa kufundishia chuo cha maafisa na askari iliyopo Haji Mchana. Kwa hiyo tumeshirikiana na wenzetu wa shirika la maendeleo la UNDP na lengo na madhumuni kuwa na mtaala ambao utasaidia katika kuimarisha mafunzo yetu kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la uaskari, lakini pia na taaluma nyinginezo. Tunaelewa kwamba kwa mujibu wa miongozo ya kimataifa, fani ya urekebishaji ni fani ambayo yenye misingi maalumu na inahitaji maarifa maalumu ili kumfanya mtendaji au mweledi wa kuwahudumia watu ambao kwenye vizuizi. Kwa hiyo lengo la mkutano wetu ni kutoa nafasi kwa watumishi, lakini pia kwa waalikwa mbalimbali kwa kada maalum kuja kuichangia rasimu yetu ili tuna rasimu bora ambayo itasaidia katika kuleta mageuzi ya kitaaluma kwenye chuo chetu cha kufundisha maafisa na askari kutoka Haji Mchana. Mtaala tuliokuwa tunao sasa hivi kuna mambo mengi kidogo yamekosekana, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya wakati na mahitaji yaliyopo na hasa taaluma ambazo zinahitajika kwenye kada ya urekebishaji, imeonekana kwamba ni muhimu kufanya mapitio ili kuja na mtaala mpya sasa ambao utakidhi mahitaji ya wakati huu. Kwa washiriki wa mkutano huu ni kujadili kwa kina na kutoa mapendekezo. Ile document ni ya kwetu, lengo na madhumuni tufikie kwenye lile kusudio letu. Sasa ili tufikie huko lazima tupate maoni ya wadau mbalimbali. Tumewaalika wenzetu wa jeshi la zimamoto, tumewaalika wenzetu wa jeshi la polisi, tumewaalika wenzetu wa kikosi cha KVZ, lakini pia tumewaalika wenzetu kutoka idara ya ustawi wa jamii, wenzetu kutoka Wizara ya Katiba, wenzetu kutoka taasisi inayosimamia mafunzo ya amali. Lengo na madhumuni ni kupata kitu ambacho kitasaidia kutengeneza document ambayo itakayokuwa nzuri. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba mwisho wa mkutano wetu tutapata maoni ambayo tunayahitaji ili tuweze kuiboresha zaidi kazi yetu.
Ali Saira Ali, msaidizi kamanda chuo cha mafunzo zoni ya Pemba. Mafunzo tuliyoyapata tunashukuru, ni mafunzo mazuri ambayo mafunzo haya tulikuwa tuna hamu nayo kubwa sana kutufikia. Tunashukuru nafasi hii wakubwa wetu wametupatia, na sisi tupo tayari kuyafanyia kazi na kuyashusha kwa walengwa hasa walokusudiwa, yaani askari waliopo chini yetu. Tutayafanyia kazi kwa kadiri tulivyofundishwa. Mafunzo haya yatatusaidia katika shughuli zetu nyingi za uendeshaji wa chuo, ambayo chuo kitaendeshwa kwa mfumo maalumu wa kufuata taratibu na mafunzo haya tuliyosoma. Tunashukuru sana viongozi wetu. Mungu atatujalia, tutayafanyia kazi kama tulivyofundishwa.
Anaitwa SP Festa Emilian Thomas, afisa ustawi wa jamii katika chuo cha mafunzo. Kwanza kabisa napenda kuishukuru idara yetu ya chuo cha mafunzo kwa kutuandalia mafunzo haya ya siku ya leo. Napenda kuishukuru kwa sababu sisi kama maafisa wa magereza inatuwezesha kujua kitu gani cha kuweza kufundisha wale maafisa wetu, kwa sababu mafunzo haya ni kwa ajili ya kujadili mtaala wa kufundishia maafisa pamoja na askari wa chuo cha mafunzo, kwa sababu hapo inavyosemekana mtaala uliokuwepo ni wa muda mrefu. Kwa hiyo hii ni kama fursa kwetu sisi kwa chuo cha magereza, kwa sababu itaweza kutusaidia kupata yale mafunzo mazuri ambayo askari wetu wataweza kuyatumia kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Mkaguzi magereza Ali Mohamed Ali ambaye sasa na kaimu kuwa kamanda mdhamini wa gereza la Kangagani au kuna ipo Mashindeni vile vile kwa jina la pili. Hapa leo tumehudhuria kupata semina, kitu ambacho naweza nikasema kwa upande wangu ni kitu adhimu.
Kwa sababu muda mrefu au kipindi kikubwa ilikuwa kitu hichi tunakisubiria, lakini nitawapa pongezi au kwa maneno yao vijana siku hizi nitawamwagia maua viongozi wetu, hususan akianzia mwenyewe kamishna wa chuo cha mafunzo Hamis Bakari Hamis, kwa kukaa, kufikiri, kubuni na kuandaa mbinu hizi za kutuwezesha maofisa na wapiganaji wake kupata mafunzo haya ambayo tutayajadili tupate mafanikio ya kozi yetu, inaanzia wapi, inamalizia wapi, huko chuoni ambapo tuna chuo chetu cha kufundishia maofisa na wapiganaji Hanyegwa Mchana. Ni kozi ambayo au ni mafunzo ambayo tutaipata kwa siku kwenye semina hii, itakuwa elekezi ya kutuonesha mwelekeo wa chuo cha mafunzo, wapi tunataka twende na wapi tutafika. Ni mafunzo ambayo ni mazuri, ambayo itahusisha muda kukaa chuoni, mafunzo ambayo watapata maaskari wetu ambao kuruti mpaka na maofisa na wangazi tofauti.